Yo, mambo vipi guys, Shoboli CK na tuendelee kuongelea tukio la moto ambalo limetokea huko Los Angeles, California, Palisades Wildfire, ule moto ambao umetokea porini na sasa hivi it seems like unaenda kumaliza sasa California nzima. Sasa siku jana nilizungumzia hili swala na it seems like kuna watu hawanielewi, kuna watu hawasikilizi. They don't listen. Bro, don't comment kama hujaelewa ama hujasikiliza kwa makini kitu ambacho nimekiongea. Jana nilisema kuna sababu ambazo zinasababisha haya matukio ya moto, na kwa sababu sio mara ya kwanza, it seems like every year California inapata tukio la janga kubwa la moto, na nilitoa sababu ya yale matukio yaliyopita. Sababu ambazo nilizielezea jana ni yale matukio yaliyopita, kwa sababu 2025 bado haijawekwa wazi ni sababu gani ambayo imesababisha huu moto mpaka ulipofikia hapa. Lakini kuna watu they don't listen, wanasema kwamba sio sababu hizo, like unatudanganya. Guys, you better listen first. So siku ya leo nataka niende pia kuelezea kitu ambacho nimekifuatilia since nimekuwa nikikesha sana kuangalia hizi habari. So kuna baadhi ya maswali watu wamekuwa wakijiuliza na nimeona kupitia hii video I think watu wanaweza wakapata some answers. Sasa kitu cha kwanza ninakushauri listen careful, lakini pia ukiongea shit, sitaki mtu ambaye anaongea comment za kipuuzi kwenye page yangu because you end up get blocked like these guys. Yeah, kuna watu wanachezea block sana kwa sababu you don't comment matusi kwenye page yangu while hauna point ya maana. Prove the point first. So kitu cha kwanza enda kuelezea siku ya leo ni jinsi moto ulivyoanza. Naona kuna watu wengi wanasema kwamba oh, kuna sijui planted bombs, sijui kuna vitu vingine ambavyo wanavihusisha na Gaza, I don't know. So hii ni video ambayo inaonyesha the way moto ulianza, the way it get started. Yani ni kitu kidogo sana, yani inaonekana ni kama kitu ambacho walihisi wanakidhibiti kama matukio mengine yanavyotokea. Moto unaanza kimasiara, firefighters wanawahi wanauzima and then inaishia hivyo. So hii ni video ambayo ilichukuliwa na mtu kabla ya moto ujawa mkubwa hivi tunavyoona kwamba LA nzima inataka iteketee. So ilianza hivi na huyu jamaa alichukua hii video, lakini baada ya masaa kadhaa pia kuna mtu alijitokeza na akaanza kuonyesha the way majira tofauti tofauti yanavyobadilika na the way moto unazidi kuspread. So hizi ni video ambazo zinaonyesha hayo matukio. So usi comment kama hujafuatilia hivi vitu bado. Kitu cha pili ni jinsi watu wanajiuliza moto sasa huu ulianza hivi, kwa nini unasambaa hivi kwa kasi? So sababu ambazo nilizielezea jana ni zinahusiana kabisa na hichi kitu ambacho naenda kukizungumzia leo. Cha kwanza ni huu moto unachochewa zaidi na upepo. Unaambiwa upepo unavuma 99 miles per hour. Bro, huu ni upepo mkali sana ambao unachochea huo moto kuendelea kuspread. Na sasa hivi kule miti na majani, yani vitu ni vikavu, kwa hiyo ni rahisi sana kudaka moto. So ukiangalia upepo 99 bro miles per hour unavyosambaa ni upepo ambao unachochea kitu ambacho kimeshika moto sana. So ukiangalia kuna hii video ambayo huyu mdada niliangalia the way anaonyesha, alikuwa akisave nyumba yao na hivi ndivyo alikuwa anajitengenezea juhudi ya kuokoa nyumba yao, lakini kuna moto ambao ulikuwa upo kwenye mti. So ule mti, the way ule upepo unapuliza huo moto una dondosha zile cheche zinaenda kushika majani, so it is hard to control this. Ndio maana unaona moto unasambaa kwa kiasi kikubwa. Like watu wanajiuliza kwa nini wanashindwa kuhandle huu moto, umeona? Lakini hivi ndio vitu ambavyo vinaendelea.
Wind gusts as high as 99 miles per hour fueled new.
Lakini pia watu walikuwa wanajiuliza kwa nini jana nimesema vifo ni watu watano tu wamefariki. Hii ni ripoti ambayo imeripotiwa na vyombo vya habari. Bro, I'm just a content creator. Unaelewa eh? Yes, mimi ni mtu ambaye nafuatilia vitu na create content kwa ajili yako. Yani nafuatilia kwenye vyanzo vikubwa. So ukiniambia like, ah, wewe ni muongo, unakuwa unanihukumu mimi. I'm not the one saying this. Lakini in fact unaweza ukafikiria tu mwenyewe kwamba huu ni moto ambao umeanza, watu wanauona. So it is easy watu kuweza kujiprevent na hichi kitu, yani kujiprevent na vifo, kwa sababu unaona kabisa kitu kinakuja. So it is easy kwa wewe kwenda kujitetea kwenye safe place. Lakini pia kuna baadhi ya vifo vimetokea, you know, watakuwa wametuficha kwa sababu kuna mfano, kuna hii video inamuonyesha huyu jamaa alikuwa anaendelea kupambania nyumba yake isiweze kuungua. So kilichomkuta ni kwamba alipoteza hewa, umeona, kwa sababu moto umezunguka in both sides, yani round, amekuwa surrounded na moto. So ilifikia hatua huyu jamaa alikuwa anashindwa kupumua, na hii video aliishoot akiwa anaonyesha ana tatizo la kupumua hapo kupitia hii changamoto ya moto. So kuna baadhi ya watu wamekufa ndio, lakini sio kwa kiwango hicho kikubwa kama mnavyofikiria, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinatokea watu wanaona, tofauti na labda ni bombs zinalipuliwa watu wanakufa, no. So kitu kingine ni Predictions. Nimeona kuna baadhi ya watu wanaongelea kuhusiana na utabiri. So moja kati ya vitu ambavyo Marekani imekuwa ikikutana navyo ni watu wanakuwa wanatabiri vitu na vinatokea, especially hii katuni ambayo inaitwa Simpsons. Hii Simpson imekuwa ni katuni ambayo inatabiri sana vitu na vinatokea. Umeona? Ishatabiri matukio mengi sana makubwa Marekani na yakatokea. So hata hili pia liliweza kutabiriwa na hiyo katuni. Umeona? Na kweli walisema 2025 Marekani inaenda ku burn down. So na kweli tunaweza kuona matukio kama hapa yametokea. Almost California, hii LA nzima hapo, huo mji ni kama unaenda kumaliziwa kabisa. Umeona? So prediction nyingine ni ya huyu jamaa ambaye ni podcaster anaitwa Joe Rogan. Umeona? Huyu Joe Rogan pia kupitia podcast yake alishawahi kuongea na kusema kwamba nilishawahi kuongea na firefighter mmoja akaelezea kwamba 2025 kuna mwaka ambao ni 2025. Akutaja mwaka by the way, alisema tu kuna mwaka moto utai burn down LA. Umeona? Yeah, I mean uta burn down huo mji mzima na watu watashindwa kucontrol. Umeona? Firefighters watajaribu kucontrol moto lakini hawatoweza kufanya hivyo. So ni kweli tumeona hichi kitu kimetokea na tunaweza kuamini kwamba kuna vitu hawa watu wanavijua, lakini they just don't put right kwamba ni mwaka gani na ni kwa nini. So hizi ni prediction ambazo ni za ukweli zimetokea, lakini pia kuna watu wengine wanahusisha na UFOs. By the way, kuna taarifa habari ilikuwa inaonyeshwa na ilikuwa ni live. So kuna UFO ilicapture, waliichukua. Sasa I don't know kwamba hii ni kitu ambacho kilitengenezwa ama ni vipi. Inaonekana kile kifaa ambacho kinabeba aliens kilikuwa kimeonekana hapo kwenye TV kikapita chap. So kuna jamaa alipause na akaona hicho kifaa kinavyopita. So inahusishwa pia kwamba labda aliens wanahusika na kutengeneza huu moto, which is I don't believe. Nahisi kama tu ni uzembe uliofanyika huko weird, na hichi ni kitu ambacho kimetokea. Though huu upepo unavyochochea huu moto ndo unavyofanya moto una spread, lakini pia wale watu ambao ni waokozi wa hivi vitu, yani firefighters, wanashindwa kuhandle huu moto kwa sababu ni mkubwa sana. Kitu kingine ni kuna hii video inaonyesha unknown explosions ambazo zimetokea pale. Kwenye moja kati ya jamaa alikuwa ameshoot hii video na akaona kuna vitu ambavyo vimetokea tu ghafla kwenye anga vikaanza kuripuka. So hakujua ni kitu gani, maybe labda zilikuwa ni waya za umeme. Huyu jamaa ameamua tu ku create story iwe kubwa, ama ni kuna kitu labda alikitega hapo chini, I don't know, lakini ilionekana kuna milipuko iliyotokea ghafla tu hapo alipokuwa na shoot hiyo video. So maybe pia huu moto utakuwa umesetiwa na baadhi ya nchi ambazo zina upinzani na Marekani, labda waliset bombs kama wanavyosema, ama walitengeneza kitu, lakini huu moto unatakiwa ufahamu kwamba ulianzia mbali sana, umeona, na ulianza ukiwa mdogo, sio tu kwa ukubwa. Lakini pia tunaona baadhi ya maeneo ambayo ni makubwa kama Santa Monica, tunaona ni sehemu ambayo ni ya bata, Malibu imeteketea, lakini pia ile Hollywood sign tunaona hapo kwenye ile, I mean ile mountain, ule mlima ambao kuna Hollywood sign tunaona umeteketea, na hiyo Hollywood sign pia ime burn down. So ni kitu ambacho kinaumiza sana ukiangalia. Namba 9 ni jinsi watu walivyokuwa wanajiokoa. Kuna magari zaidi ya 2000 sasa hivi unaambiwa yametelekezwa barabarani kwa sababu hawa watu unaenda wapi na gari yako wakati kila sehemu panaungua? Umeona hata hizo barabara. Kuna video moja inamuonyesha huyu jamaa alikuwa na jitahidi kuweza kuhama labda mji, lakini alishangaa sehemu anayoenda kuna moto umetanda barabarani, so alishindwa kuondoka, so ikabidi tu arudi alipokuwa ametoka. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea. Kuna baadhi ya makazi unaambiwa ni zaidi ya watu 200,000 wamepoteza makazi yao, ikiwemo makazi ya pesa ndefu sana, lakini pia unaambiwa baadhi ya watu wengi wamekuwa na ile sasa hofu, na I think hii hofu sasa inatengeneza vifo. Kuna watu wengine ni wagonjwa, kuna watu wengine wana pressure. So mi kwa upande wangu nahisi kuna vifo vingi ndio, lakini sio kwa ukubwa wa kusema eti kwamba watu wameungua ama watu wamefanyeje. Nahisi tu ni magonjwa ama ni vitu vingine ambavyo vinahusiana na watu kutokuwa sawa kiafya zao binafsi. So hizi ni baadhi ya vitu ambavyo nimevifuatilia na nimeona niviweke sawa hapa kwako. So unaweza niambie kwenye comment section huko upande wako unahisi kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimesababisha umoto, lakini bado hawajaweka wazi chanzo halisi cha moto huu wa 2025. Though hivi ni vitu ambavyo I think nimekuelezea na utakuwa umepata kidogo idea. Kama una mawazo yoyote unaruhusiwa kuweka hapo kwenye comment section, lakini pia kama una matusi utachezea block. Thank you for your time. Mimi naitwa Lil CK, usisahau kufollow, kusubscribe pia hii hapa YouTube channel yangu. Thank you for your time. Bye bye. You watch me, like me, say something nice. Hey, CK time, story time, I believe it's fine. Follow, like and share, even if you're out of town. Yeah.